Tunapozungumzia kwamba ndio wana haki na kadhalika, lakini pia si katika njia ambayo si nzuri. Wao pia labda wanaazimia watasema kwamba sisi tunafanya kazi ya upinzani. Rais alisema kwamba nataka upinzani ambao unafanya kazi, upinzani ambao ni thabiti. Wanaweza kusema sisi tumeanza, we are keeping the government in check kwa Kiingereza. Labda kwa hilo utasemaje?
Naam, unaweza kufanya kazi yako ya upinzani kwa kutii sheria na pia kuheshimu asilia ya haki za watu wengine. Kwa mfano, ikiwa kwamba kuna utapitia njia fulani na mama mboga anauza mboga yake, mwanzo ni vizuri zaidi kwa sababu utakuwa unaleta wateja upande ule, lakini si wateja wa kuwaibia na kufuja mali ya watu, ni wateja ambao watakuwa wanatembea katika njia ile, ili mradi ya kwamba waweze kutangamana kwa asili ya sheria na mujibu wa sheria. Na kwa swali lako la kuhusu uchumi, ni swali muhimu. Tuseme hivi, hakuna demokrasia ambayo iko rahisi. Uchumi ni kwamba kweli utadorora kwa muda, lakini kumbuka ya kwamba wakati yale maswala ambayo yanamkumba mwananchi yataweza kuzingatiwa, ili mradi kwamba amesikizwa, inaitwa the right of expression, amejieleza kupitia kwa msukosuko ambao tuko nao, akisikizwa basi suluhu itapatikana. Lakini la muhimu ni kwamba tusipeane picha ya kwamba kila wakati wa kwa maandamano kazi haiwezi kuendelea. Ni kwamba maandamano yanaweza kuendelea, biashara inaweza kuendelea, na that is the highest point.